RAIS WA JAMHURI YA MUUNGANO WA TANZANIA DAKTARI Samia Suluhu Hassan amewasili katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam kulikotokea anguko la jengo moja la kibiashara katika eneo hilo. Rais Samia akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wananchi katika eneo hilo, amewapongeza wale wote waliojitokeza katika juhudi za uokozi baada ya kutokea kwa mkasa huo, huku akitoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliopotelewa na ndugu au wale wanaouguza ndugu zao.
Lakini bado kuna wenzetu ambao tumewapoteza, na taarifa niliyopewa leo ni kwamba mpaka saa 3 asubuhi tumepoteza wenzetu 20 ambao serikali imeshirikiana na familia kuwastiri wenzetu ipasavyo. Lakini baadhi ya wenzetu majeruhi ambao walikuwa wamepelekwa mahospitali, naambiwa sasa hospitali kuna watu watatu tu, na nikitoka hapa nitakwenda niwaone niwasalimie.
Aidha, Rais Daktari Samia amesema kuwa eneo hilo kwa sasa linapaswa kuwa chini ya uangalizi, huku akiwasihi maeneo mengine kuendelea na shughuli zao isipokuwa eneo lilipotokea tukio hilo, huku akimwagiza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda tume, ambapo tayari ameshaunda tume ya watu 20 kuchunguza mkasa huo.
Jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza Waziri Mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20 wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo.
Katika hatua nyingine, mara baada ya kufika na kuona maendeleo ya uokozi katika eneo hilo, Rais Samia ameagiza kusafishwa na kusawazishwa kwa eneo hilo na kutoa nafasi kwa watu kurejea katika shughuli zao za kila siku. Aidha, Rais Samia aliyetoka nchini Brazil katika mkutano wa nchi 20 tajiri ulimwenguni ametembelea katika hospitali walipolazwa baadhi ya majeruhi na kuwajulia pole, huku akiwaambia kuwa serikali iko pamoja nao na itaunga mkono juhudi zao ili kuweza kurejea katika hali ya kawaida na kuendelea na shughuli zao za kiuchumi.
Ndio, ndio, wajibu wetu babangu.
Kwa raia wake. Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana. Yaani nashukuru sana.
Asante.
Sana.
Haya, pole sana.
Naona madaktari wanazidi kutupambania tu, maana kwa hali tuliyofikia mpaka sasa hivi hali tuliopo ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Tulikuwa na hali mbaya, hali mbaya vile.
Haya, poleni sana, poleni sana.
Nashukuru sana
Haya, hiyo ni uwezo wa Mungu, mmetoka.
katika kazi zenu.
Kwa hiyo mtapona, mrudi kwenye kazi zenu.
Ndio, ndio. Nashukuru sana.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.